Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Shirika la Umoja Mataifa linalofuatilia masuala ya nyuklia limetoa wito wa kukifikia kinu cha nyuklia cha Ukraine ambacho sasa kinadhibitiwa na vikosi vya Russia ili kubaini kama ni chanzo cha hatari. Mkuu wa shirika la kimataifa la kudhibiti silaha za nyuklia Rafael Grossi ameliambia gazeti moja la Uswizi la Tages Anzeiger kwamba kinu kikubwa cha nyuklia barani Ulaya ambacho kipo eneo la Zaporizhia na kuendeshwa na mafundi wa Ukraine kwa sasa hivi kipo katika hali tete na mawasiliano hayafanyi kazi kila siku. Grossi ameongeza kuwa wanafahamu kumekuwa na madai ya kuhifadhiwa risasi na mashambulizi dhidi ya kinu hicho. Ili kituo chochote cha nyuklia kifanye kazi kwa kawaida na kwa usalama, kuna kanuni kadhaa ambazo lazima zizingatiwe. Na tunapoangalia hali ya kipekee tulionayo huko Zaporizhia, tunaona kwamba kanuni nyingi kama si zote zinakiukwa au kutozingatiwa na kufuatwa, alisema Grossi. Afisa mmoja wa Russia nchini Ukraine alisema jana Jumatano kwamba vikosi vya Ukraine mara kwa mara vimekuwa vikitumia silaha za magharibi kushambulia kinu hicho ambacho kina mitambo miwili kati ya sita inayofanya kazi na kimekuwa kitovu cha tahadhari za mara kwa mara kutoka Ukraine, nchi za magharibi na Russia.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emily
wa The Fathergate.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emily Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fathergate. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.